Rudia katika mjadala kabla nisije kuleta wadau wengine kutoka Kibra. Ni umeweza kusikia, umesema umezaliwa pale.
Naam.
Kibra ina historia yake, lakini tukatuweza kuangalia maisha yanaishi maeneo ya Kibra, miundo msingi iliyopo maeneo ya Kibra, ni vitu gani Alutalala Mukhwana ambavyo kwa wale wagombea wote ambao wanataka hichi kiti kwamba wakiweza kuvizingatia basi itakuwa kidogo wanaijenga Kibra kwa bora zaidi.
Asante kaka Rashidi. Niwakaribishe dada zangu, kaka zangu wadogo kutoka Kibra. Labda nianze kihistoria kidogo. Zamani sisi tukiishi Kibra miaka ya 80, matatizo ya wakati huo na matatizo ya sasa kidogo tofauti. Maana wakati huo sisi hatukuwa na miundo msingi, hatukuwa na maji. Maji yalikuwa yanauzwa kutoka kibanda kimoja hadi kingine, hivyo ilikuwa kama hauna pesa hauwezi kuwa ni mwenye kununua maji. Pili, kulikuwa hata vyoo hamna, na wakati huo tulikuwa bado kuna vichaka. Pale ambapo panaitwa Bukhungu kulikuwa na kichaka kizima, so ilikuwa tumepunguza katika ile hali ya wanyama tu kwamba ukisikia haja lazima ukimbilie kichaka. Barabara hazikuwepo na uchumi wa Kibra ulikuwa uko chini sana, usalama ulikuwa umedorora. Leo hii nikitembea Kibra, hususan wakati huu Mheshimiwa Uhuru nadhani amefanya kazi nzuri sana Kibra, maana sasa barabara zipo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kibra kuna lami inapita kutoka line 7 hadi Makina, kutoka huku DC itavuka mpaka Lang'ata. Kwa hivyo maisha ya wana Kibra kwa sasa yameimarika. Pili, stima. Naona kila nyumba, karibu na kila nyumba kuna stima. Tofauti kubwa sana. Maji bado wanauza, naona bado kuna vibanda vya kuuza, lakini vyoo, NYS imejenga vyoo japo ni vya kulipa, kwamba ukitaka kuoga hata mabafu yako sasa, ukitaka kuoga, ukitaka kwenda haja, kuna vyoo visafi kiasi na walipa. Kwa hivyo kwa sasa kutoka wakati sisi tulipokuwa watoto Kibra na wakati huu kuna mabadiliko makubwa, na nafikiri dada zangu hapa zangu watakubaliana na mimi. Ambalo ni changamoto kwangu mimi ni vyeti vya kumiliki ardhi ya Kibra. Maana iwapo watapewa vyeti, hususan wale wakaaji ambao ndio asili ya Kibra, maana hapo ndiko kwa tokota, iwapo wangepewa vyeti na serikali ikatafuta namna ya kuwapa wengine vyeti kulingana na vile ambavyo serikali itaona, nyumba zitaanza kujengwa zilizomaridadi, nyumba za kudumu, na utaratibu wa kuishi Kibra utabadilika. Nimeona ukienda sasa hivi, ukitokea hapa karibu na koti, naona wameanza kujenga nyumba za kudumu, lakini ukielekea kule chini bado ni mabanda. Lazima serikali itegue kitendawili cha hati miliki za shamba la Kibra. Pili, Kibra kwa mara nyingi imekuwa ni yenye kupiganishwa makabila. Wanubi upande mmoja, kaka zetu Wajaluo upande mmoja, ikawa sasa ni makabila ambayo yanazozana. Na kaka yangu mmoja hapa amesema kwamba wakati wa kura jamaa wanasiasa wanaenda kule nje wanaleta watu wasio wa asili ya Kibra kuja kupiga kura. Hili ni jambo ambalo limeleta mvurugano mkubwa Kibra. Kwa sasa mimi ambalo ningependa kuona Kibra, kwanza hati miliki. Kazi wa Kibra pewe hati miliki.
La pili, ukabila uweze kutupiliwa mbali.
Pili, ukabila utupiliwe mbali. Na nimesikia tetezi kwamba marehemu alienda Mola mlaza peponi, nasikia alifanya kazi nzuri ya CDF. Lakini mumuhumo pia kuna tetesi kwamba wengine waliokuwa CDF managers na wale wakubwa walikuwa ni watu wa ndani wa karibu, hivyo kabila zingine zikawa ni zenye kunyanyaswa. Kwa hivyo yule ambaye atachukua Kibra ajue kwamba Kibra ni kama upinde wa mvua, Rainbow Nation iko Kibra, kabila zote ziko Kibra. CDF itembee makabila yote, watoto wa makabila yote wasome bila kubaguliwa.
Nataka ushikilie hapo. Nataka ushikilie hapo Bwana Alutalala Mukhwana, atakurudi kwako baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tumeweza kuzungumzia Kibra, ameweza kusema kwamba hati miliki ni changamoto pale na ukabila pia ni changamoto. Hoja ambayo nafikiri imeweza kuzungumzia upande ule wa pili, wasema kwamba tupate atakayechaguliwa iunganishe Kibra wala asigawanye kwa misingi ya kidini, kikabila, wala kihali na mali. Na wengine hapo wamesema kwamba elimu ni jambo la maana, afya ni jambo la maana, miundo msingi ni jambo la maana, miongoni mwa vitu vingine. Bado tutakuwa tunazungumza kwa kirefu kuhusiana na Kibra wanayoitaka wao, Kibra ya kesho na kesho kutwa, na watakayempa nafasi basi akifanya haya bila shaka atakuwa Kibra ameweza kuisaidia kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.